Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya maombi Jumatano ya leo. Tunaenda kumwomba Mungu wetu. Tunafahamu kuna watu ambao pia tunazidi kuwaombea, lakini tunamshukuru Mungu kwa uponyaji ambao amezidi kuutoa kwa watoto wake. Na nikukumbushe tu ya kwamba hata kama usali, unapaswa kumwamini Yesu. Unapaswa kumwamini Yesu. Mwamini Yesu katika maisha yako. Katika ulimwengu huu tunaoishi, ikiwa hautamwamini Yesu, lazima tu utatembelea kwa waganga wa kienyeji. Ikiwa hautamwamini Yesu, lazima tu tatizo kama hili linapokukuta utakimbilia tu sehemu nyingine. Kama ni makaburini utakimbilia tu. Kwa nini uende hadi huko? Kwa nini uende hadi huko wakati uponyaji unatoka kwa Yesu? Uponyaji unatoka kwa Yesu. Nikukumbushe hili. Sura ile ya 22 ya Ellen G. White Prayer. Mungu yuko tayari kurejesha afya ya wagonjwa. Sasa kama vile Roho Mtakatifu aliposema maneno haya kupitia mwandishi wa Zaburi. Na Kristo ndiye yule yule jana, leo na hata milele. Kristo ndiye daktari, Kristo ndiye tabibu. Anazungumza mwenye huruma. Sasa kama alivyokuwa wakati wa huduma yake hapa duniani pale zamani, ndani yake kuna uponyaji kwa kila ugonjwa. Ndani yake kuna uponyaji. Na ndio maana Kristo anajiita mimi ndimi ndiye uzima. Tukimwamini huyu ndiye anayeleta uponyaji. Siku ya leo najua naongea na mgonjwa. Najua una ndugu yako ni mgonjwa. Najua hata wewe yaweza kuwa afya yako haiko vizuri. Niukaribishe katika maombi haya. Amini tu. Amini tu. Mungu anaenda kufanya kitu. Amini tu. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeishi milele zote, Mungu uliye mtakatifu na Mungu mwenye nguvu, Mungu uliye tabibu, Mungu uliye daktari, Mungu uliye mponyaji, mtazamaji huyu na mgonjwa huyu ananitazama katika masaa haya, anaomba ndani ya moyo wake, anamwombea mtu yule, anajiombea yeye. Mungu wetu na Baba yetu, tunakusina ukuomba, shuka katika mwili wake kwa ajili ya kumponya katika siku ya leo. Si kama nitakavyo mimi, si kama atakavyo yeye, bali mapenzi yako yatimizwe. Mponye mtoto wako huyu kwa jina lako Yesu, ni kupitia jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.